Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulil karim alladhi qala wa huwa asdaqul qailin المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته،
Allahu Akbar.
فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ خطاياه فطرحت عليه ثم طرح في النار، والعياذ بالله من ذلك. وعلى آله وأصحابه الذين تمسكوا حق تمسك بشرائع دين الله وفازوا ونجحوا وكانوا من المتقين وكانوا من الأبرار الصديقين شهداء الصالحين. أما بعد، ndugu zangu katika dini, darasa iliyo mbele yetu tumuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie uhusiano mbaya wa jamii. Uhusiano mbaya wa jamii, namna unavyoleta kuporomoka amali ya mja siku ya Kiyama.
Allahu Akbar.
Uhusiano maana yake ni mafungamano, muunganiko wa mtu na mtu katika jambo fulani na jambo fulani. Kwa kawaida uhusiano hujengwa na tabia. Uhusiano ukiwa mzuri ni tabia nzuri. Uhusiano ukiwa mbaya ni matokeo ya tabia mbaya baina ya mtu mmoja kati ya watu wote wawili. Na tabia mbaya huzalisha jamii mbaya. Ndio sababu Ahmadu Shauki katika moja ya maneno yake anasema, idha usiba qaumun fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'taman wa awila, wakipatwa watu na msiba wa tabia zao, wathibitishie matanga na vilio. Kwa hiyo uhusiano mbaya wa kijamii ni janga kubwa ambalo ni athari kubwa sana kwa watu. Hivyo basi tukatakiwa tuwe na tabia nzuri, tabia zenye kufaa. Ndio mmoja katika wasemaji akasema, al-akhlaqul karima mithlu nabtatun asira,
Mithlu.
nabtatun asira, tabia nzuri ni mfano wa mmea wenye kutoa harufu nzuri. Judhuruha fi samaa wa azharuha wa thimaruha tu'tiru al-arjaa, kwamba mizizi yake imekita vizuri kiasi kusababisha kuwa kama matawi yake kwenda juu fi samaa, lakini matunda yake, maua yake na matunda yake yanatoa harufu nzuri kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tabia nzuri huwa ina athari. Hivyo basi kikubwa kinachotengeneza mahusiano mazuri na kuleta mshikamano na kutengeneza jamii ni tabia iliyokuwa nzuri. Hivyo basi mmoja na jamii ni nini sasa? Twende yule aliyesema kwamba society is a group of individuals involved in persistent social communications, kwamba jamii ni kundi la watu ambalo kundi hilo la watu wanajihusisha katika yale mahusiano ya kijamii, mafungamano na mawasiliano ya kijamii yanayoendelea. Kwa sababu hiyo basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatutaka wanadamu kuwa na tabia nzuri na kutangamana na watu kwa tabia nzuri. Akasema, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, lakini mwisho wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, fuatishia baya uliolitenda kwa jema, hilo jema litafuta baya, na tangamana na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri.
سامحوها وخالق.
Kwa hiyo Mtume anatutuma kwamba tuishi na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri. Ukitazama hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kama vile mwanadamu anatakiwa, mwanadamu ana nyajibu tatu. Wajibu wa kwanza ni kuchunga haki ya Mwenyezi Mungu, ittaqillah. Wajibu wa pili, haki ya nafsi yake. Wajibu wa tatu, haki za watu na viumbe mbalimbali wa Mwenyezi Mungu. Ndio hapo akasema ittaqillah haithuma kunta. Na hili utalipata vizuri kwa yule bwana ambaye akhaa bainahu wa baina Abi Darda, ambaye ni sahaba Mtume anaitwa Salman. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaunganisha hawa kuwa ndugu moja kati ya Salmani na Abi Darda.
اللهم صل عليه.
Salman siku moja anakwenda kumtembelea Abi Darda, ambaye Abi Darda alikuwa akifunga sana, kila siku anafunga, lakini muda anaopata nyumbani anasoma Qur'an, anamtaja Mwenyezi Mungu, usiku mzima anasimama kwa ibada. Salman akaenda kumtembelea Abi Darda, kufika akamkuta mke wa Abi Darda ni mutabadhira, yuko ovyo ovyo. Akamuuliza, ma sha'anuk, ma sha'anuk, una nini wewe? Akasema Abu Darda hana haja na chochote, haja ya chochote katika dunia, ndio maana mimi niko hivi. Lakini haikuwa muda mrefu Abi Darda akaingia. Kuingia kukaandaliwa chakula. Abu Darda anamwambia ndugu yake yule Salman kwamba kula, mimi nimefunga. Abu Darda Salman akamwambia fungua, fungua tule pamoja. Akafungua akala naye pamoja. Lakini wakakaa usiku ule mpaka usiku ule imefika wakati wa usiku, si usiku mwingi. Abu Darda anamwambia mwenzake kwamba naenda kufanya ibada, naenda kuanza ibada zangu za usiku. Abu Salman akamwambia sifanye, lala. Kalala, kaamka. Kuamka tena mwambia bwana, naenda kufanya ibada. Ambia nenda kalale. Akaamka katika akhiru layl, mwisho wa usiku. Akamwambia bwana, naenda kufanya ibada. Akamwambia sasa tukafanya ibada pamoja.
الله أكبر.
Baada ya kufanya vile, alipoamka sasa asubuhi, anamwambia, anamuhusia Salman, anamwambia mwenzake kwa ile hali aliyomuona mkewe, hali ile mutabadhira, Inna lirabbika alayka haqqa wa linafsika alayka haqqa wa liahlika alayka haqqa, hakika ana Mola wako kwako wewe haki yake. Ndio ittaqillaha haithuma kunta, mwogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Walinafsika alayka haqqa, na nafsi yako ina haki kwako. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, hii ni swala la nafsi. Lakini waliahlika alayka haqqa wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan, na pia familia yako, watu wako wana haki na wewe. Kwa hiyo Uislamu katika masala ya haki na mahusiano mazuri imekwenda mbali mpaka uwe na mahusiano mazuri hata na wanyama uwe na mahusiano mazuri.
Allahu akbar.
Kwa hiyo Uislamu umekwenda mbali. Lakini nilifurahi sana nilipowahi kusoma kitabu cha Randy Shute, Inciting Democracy, A Practical Proposal for Creating a Good Society, ukurasa wa pili. Inciting Democracy. Ukiangalia kwenye kitabu hicho ameandika mambo ambayo yanaweza kaijenga yakatengeneza mahusiano mazuri ya kijamii. Ukurasa wa pili akasema jambo la kwanza ni rudimentary democratic concept. Hii kwa ufupi ni kwamba katika jamii, ili jamii uitengeneze vizuri, uwe na tabia kujali mawazo ya watu.
Rudia hapo Sheikh.
Ili jamii uitengeneze vizuri, usipuuze mawazo ya watu. Ni moja ya kiini cha kutengeneza jamii nzuri. Mwenyewe amesema elements of good society, yaani vile vitu ambavyo vinaweza kutengeneza jamii nzuri. Ujali mawazo ya watu katika jamii. Hii inamfanya yule mwanajamii ajione na yeye ni sehemu ya jamii, na hii ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rudimentary democratic concept ndio ile anaosema Mwenyezi Mungu, washawiruhum fil amri, shauriana nao katika mambo. Na katika kulipata hili, kumbuka habari ya Hababu bin Mundhir, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika vita ya Badr. Yakumbukwa Mtume baada ya kuambia masahaba kwamba ashiru alayya ayuhannas, ayuhannas ashiru alayya, enyi watu nishaurini. Kushauriwa shauriwa, Mtume akaamua akaenda, akajua kule katika Badri, eneo la Badri kuna kisima cha maji. Kama wale maadui Makuraishi wale watawahi kile kisima cha maji, itakuwa mtihani kwa Waislamu. Kwa hiyo Mtume kaondoka na baadhi ya jeshi kwenda kukitawala kile kisima. Lakini Al-Hababu bin Mundhir aliwahi kumwambia Mtume alipomuona pale, fanahadhi bin nas hata natia adna mai min alqaum. Kwa ufupi ni kwamba waondoshe watu hapa waende sehemu ya chini kabisa ya kisima hiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua wazo hili la Hababu bin Mundhir. Hii katika masala ya watu hawa wanaosomesha jamii, social science, ni rudimentary democratic concept hii. Kwa hiyo kwa huyo aliandika kitabu Inciting Democracy, alikuwa anaona kama ni jambo la sasa la watu kuthaminiana fikra zao na mawazo yao, lakini sisi tumwambie kwamba Mtume Muhammad ashrafu nnasi ala al-itlaq, mbora wa watu kwa ujumla, ambapo hakuna shaka yote kwamba ni mbora wa watu, amekubali wazo la Hababu bin Mundhir. Hii tunaiunganishani vipi kwenye mahusiano mazuri?
Kuiunganisha kwa sababu ukimkubalia mtu wazo anaona umemthamini, ndivyo sivyo? Ukimthamini ni moja ya njia ya kutengeneza mahusiano mazuri ya kijamii. Lakini moja ya jambo linalofanana na hilo ni kile kitu ambacho watu wa social, huyu mama kwenye kitabu chake Inside Democracy andika kwamba universal access to human essentials. Kuna kitu wanakiita namna hii, universal access to human essentials, kwamba kuna yale mambo ambayo ni muhimu kwa mwanadamu, lazima mwanadamu mambo hayo ayapate, ni haki. Ukimpatia mwanadamu mambo hayo bila kumnyima haki yake hiyo, utakuwa umetengeneza mahusiano mazuri ya jamii. Lakini katika hili, hebu tumsikilize Mtume Muhammad katika Hijjatul Wadaa, na hutuba yake hii ndio ilikuwa hutuba ya mwisho ya Mtume. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, akisema hakika damu zenu, mali zenu, heshima zenu ni haramu kwenu kama ilivyokuwa haramu siku yenu hii akiwa hija, na mwezi wenu huu ilivyokuwa ni haramu kufanya ubaya, na ndani ya mji wenu huu. Sasa hapa ukiangalia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusisitiza haki za binadamu, ambayo ni kipengele muhimu cha kujenga mahusiano mazuri na kuondoa mahusiano mabaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haki za binadamu amekataza watu kumwaga damu za watu. Na hii sasa ukitazama katika vitu wanavyoviita kwamba quality of good society, yani zile sifa za ndani za jamii iliyokuwa nzuri, kuna kipengele wanachokiita security, usalama wa mtu. Kwa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote hizi ni qualities of good society, ni zile sifa za daraja ya juu za jamii iliyokuwa bora. Jambo la kwanza ni usalama wa mtu, na tumefurahi kwa sababu katika ule mpango wa SDG, Sustainable Development Goals ya Umoja wa Mataifa, wana mpango wao wanaoita Vision 2025, kwamba mpango wa 2025, kwamba mpaka 2025 katika moja ya vipaumbele vyao Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha kwamba watadhibiti sana masala ya kumwagika damu katika ulimwengu. Lakini hili kama Umoja wa Mataifa wasubiri mpaka 2025, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashatangaza inna dima'akum, hakika damu zenu, lakini wa amwalakum, na mali zenu, haramun alaikum, ni haramu kwenu nyinyi. Kwa swala zima la usalama, hivi vitabu vinavyotungwa leo, hizi Inciting Democracy si nini, vyote ukiangalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yameelea namna ya kutengeneza mahusiano mazuri ya kijamii. Kwa ukitazama hapo utaona pia Mtume kataja mali zenu, mali zenu. Katika Uislamu mali ya mtu ni jambo ambalo ni haramu kabisa. Ndio maana Mtume akasema laana Allahu arrashi walmurtashi, Mwenyezi Mungu amelani rushwa na mtoaji rushwa, kwa sababu hayo ni mahusiano mabaya na jamii. Hayo kula rushwa ni mahusiano mabaya na jamii. Lakini angalia kwenda kinyume labda na mafundisho ya Mtume Muhammad. Kwa mujibu wa ripoti ya 2019 ya shirika la fedha duniani inaonyesha kwamba Rushwa inaleta hasara katika ulimwengu kila mwaka zaidi ya dola trilioni 1 za Kimarekani, kila mwaka. Lakini Mtume haya kashazungumza mbali. Lakini ukitazama upande wa heshima ya mtu utaona kwamba imefika mahala Uislamu katika kujenga mahusiano mazuri na jamii, Uislamu ukachukulia kipaumbele kuchunga na kuheshimu hisia ya mtu. Uislamu unaheshimu hisia ya mtu. Ndio sababu katika hadithi ambayo katika Sahihi Muslim, Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu anasema, idha kuntum, Mtume anasema idha kuntum thalatha, mkiwa watatu, fala yatanajasnani duna sahibihima, ile kule duna al-akhar, hii ni duna sahibihima, mkiwa watatu wasinong'one wawili pasi na yule watatu. Fa inna dhalika yuhzinuhu, kwani hilo litamhuzunisha. Hadithi hii utaona kwamba Uislamu umezingatia kuheshimu hisia ya mtu, kwamba huzuni ya mtu imechukuliwa ni jambo baya kabisa katika Uislamu, kumhuzunisha mtu. Hata mkiwa watatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wawili kama mnataka kunong'ona, mwatakiwa muombe ruhusa huyu mmoja. Zote hizi ni haki za binadamu za kiwango kikubwa ambazo zinajenga mahusiano mazuri, uhusiano mzuri wa kijamii, na zinaondosha uhusiano mbaya wa kijamii. Haya, angalie kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, idha kuntum thalatha, mkiwa watatu, fala yatanaja ithnani duna thalith illa biidhnihi, wasinong'one watatu pasi na wawili pasi na huyu watatu, isipokuwa kwa ruhusa wa huyu watatu. Ndio adabu ya Uislamu katika kunong'ona. Fa inna dhalika yuhzinuhu, hakika hilo litamhuzunisha. Ukitazama haya yote yanaingia katika masala ya zile qualities of good society, ya ile fairness and liberty, kwamba haki ya mtu, kuchunga haki ya mtu. Lakini kwa nini hisia ya furaha? Uislamu unasisitiza hisia ya furaha. Furaha ni sadaka kubwa sana kwa mtu. Ukimfurahisha mtu umempa sadaka kubwa sana.
Allahu akbar.
Chunga tu furaha yako ya kumfurahisha mtu isiende kinyume na sheria, lakini uwe na kawaida ya kumfurahisha mtu, kwa sababu moja inasaidia kuimprove heart functions, utendaji wa moyo unakuwa vizuri sana mtu akifurahi.
Rudia hapo Sheikh.
Mtu akifurahi, utendaji wa moyo wa mwanadamu unafanya kazi vizuri zaidi mtu akifurahi kuliko mtu akiwa akakasirika. Umeeleweka? Lakini la pili, increase immunity. Furaha inaongeza kinga ya mwili.
Kufurahi tu Sheikh. Sallu ala nabii. Watu wapunguze hasira jamani. Vitu vyote unapata hivyo Sheikh. Mashaallah.
Jambo la tatu, protection against disease, ni kinga dhidi ya maradhi mbalimbali, furaha. Lakini kwa nini yote haya? Kwa sababu furaha inaondoa stress. Bila shaka sasa inaeleweka ule usia wa Mtume kwa yule bwana Abdullah bin Sufyan al-Thaqafi Alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ausini ya Rasulullah, niusie Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Mtume amwambia la taghlab, usikasirike. La taghlab, usikasirike. Maanake epuka na vile vitu ambavyo vitakutia stress. Katika hili la kutia furaha ni ibada, kumfurahisha mtu ni ibada, waandikiwa thawabu, ni ibada kubwa sana. Haya tunayapatia wapi? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ahabbu al-a'mali ila Allahi ba'da al-fara'id idkhalu sururi ala al-muslim. Ibada inayopendeza mno, zinazopendeza sana mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya kutekeleza faradhi zake ni kuingiza furaha ndani ya moyo wa mtu Muislamu. Ingiza furaha, furahishe mtu.
Shekhe, rudia tena ibara hii, ismu tafdhili, ipe haki yake.
Ni kweli ni ismu tafdhili. Ahabu al-a'mal, ibada inayopendeza zaidi na zaidi, ibada zinazopendeza sana. Imekuja kwa a'mal, kwa jamu, haikuwa kwa mufrad, ili uwe una tabia ya kutafuta vitu vingi vya kumfurahisha mtu. Imekuja kwa wingi, haikuja kwa umoja, au imekuja kwa plural, haikuja kwa singular. Plural ndo jamu, na singular ndo mufrad, ili uwe utafute vitu vingi sana vya kuwafurahisha watu. Ndio pale tuambiwa kule, wakumbasha kariman dhambi saati wa fi man yartajika jamila ra'yin wasulan ghaira mutashimin zakiya hamida sa'in fi injazi ra'yi. Wakumbasha karima dhambi saati
Darasani hiyo.
wa fi man yartajika jamila ra'yi wasulan ghaira mutashimin zakiya hamida sa'i fi injazi ra'yi. Hivyo kwamba wakun kun ni amri ya dawamu, kuwa daima, bashan karima, mchangamfu sana, uwe mchangamfu kwa watu. Dhambi saat, mwenye tabassam, Wa fi man yartajika, na kwa yule ambaye anayekutaraji, jamila rai, yani kun jamila rai, kuwa mtu wa rai nzuri, yule ambaye anakutaraji kwamba nikienda kwa yule nitapata fikra hii fikra hii. Hakikisha unakuwa wewe ni jamila rai kwa huyo mtu. Yote Uislamu unakufundisha namna ya kutengeneza mahusiano mazuri na kuepuka uhusiano mbaya kama darasa inavyosema. Lakini sio hivyo tu, uwe wasulan ghaira muhtashimin zakia, uwe mtu wa kufika mara kwa mara kwenye mambo ya watu. Wasulan imekuja kwa faulan mubalagha, Wasulan, uwe mwingi wa kufika kwenye mambo ya watu, utajenga uhusiano mzuri, utaepuka uhusiano mbaya. Lakini ghaira muhtashimin zakia, hali ya kuwa si mwenye chuki chuki, kuchukia chukia, lakini uwe msafi wa moyo. Hamida sa'i fi ijazi rai, uwe mwenye kusifika kwa shughuli zako, kusifika kiutendaji katika kupitisha rai zilizokuwa nzuri. Mambo yote haya ndugu zangu, ukiyatazama utayaona yameandikwa kwa ufundi mkubwa, na kuona kama mwandishi Radissus kwamba ameandika kitu kikubwa kama Inciting Democracy. Kwenye kile kitabu chake ameandika sana mambo haya, kwamba haya yote tunayoyasema unaweza ukakusanya katika neno moja tu, kwamba universal access human essentials ni mambo ambayo ni muhimu sana kwa mwanadamu. Lakini kutasoma katika kujali huko heshima ya mtu na hisia za mtu na kujali haki za binadamu, Uislamu ukakataza kusengenya.
Kusengenya ukatazwa, na alhamdulillah katika mwaka 2019 huu Umoja wa Mataifa umetangaza, umetoa ripoti ya kwamba janga kubwa kabisa katika dunia hivi sasa ni umbea.
Rudia shekhe, imekaa vizuri hiyo. Imekaa vizuri sana hii.
Janga kubwa kabisa katika dunia ni umbea, kufuatilia fulani anafanya nini, kwa nini afanye, kapata nini, kapatia wapi, kwa nini apate. Haya mambo yanakupelekea kwenye kumsengenya mtu. Lakini wakati Mtume anakataza usengenyaji alikuwepo Abu Huraira. Abu Huraira anasema kwamba Mtume aliuliza, atadhuruna malghiba, enyi sahaba zangu, mwajua usengenyaji ni nini? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, sasa Mwenyezi Mungu na mtumewe ndio anayejua zaidi. Angalia jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema dhikiruka akhaka bima yakrahu, kusengenya ni ile kumtaja mwenzako, kumsema mwenzako na lile jambo ambalo kwa kawaida anachukia akilisikia. Haya ndio mambo yanayoleta uhusiano mbaya, kumsengenya mtu. Maswahaba mmoja akamuuliza Mtume, afaraaita in kana fihi ma taqulu, waonaje Mtume ikiwa analo lile ambalo wewe mtu unamsema nalo au mimi namsema nalo, kweli nimemsema vibaya mtu, jambo ambalo halipendi, lakini kweli analo. Je, Mtume, hii bado ni usengenyaji? Mtume akasema in kana fihi ma taqulu faqad ightabta, ikiwa analo nalolisema ni kweli analo, hivyo ndio umesengenya. Wa in lam, na ikiwa hana, wa in lam takun fi, hilo nalomsema nalo halipo kwake, lam yakun fi faqad bahata, huyo umemzushia. Kwa hiyo uzushi, usengenyaji ni dhambi kubwa mno.
La ilaha illa Allah.
Mmoja katika vitabu niliwahi kusoma asema msengenyaji kama atafanikiwa kutubia akasamehewa, atachelewa kuingizwa motoni kwa muda peponi kwa miaka 500.
Tutatoka hapa jamani.
Lakini kama ataingizwa motoni, kundi la mwanzo kuingia motoni ni wasengenyaji kwa muda wa miaka 500.
Shekhe, rudia, imekaa vibaya kweli. Samahani shekhe, rudia kipande hiki.
Ngoja turudie hivi. Hasan al-Basri rahmatullah alayh ni katika tabi'in, mwanafunzi wa masahaba. Yeye aliwaambia wanafunzi wake, mkiona mimi nasengenywa, nasemwa vibaya na watu, muwape zawadi, mtafute zawadi muwape hawa wanaonisema vibaya. Ambia kwa nini na wanakusema vibaya? Wanasema wamelifanya nipate, hawa wanaonisema vibaya wamenipa mema yao siku ya Kiyama. Kwa hiyo unaposengenya wamtengenezea mtu akaunti yake, tutaona huko baadaye inshallah.
Allahu akbar. Allahumma.
Lakini Uislamu ukakataza fitna, mpaka Mtume akasema la yadkhulul jannata nammam, haingii peponi mwingi wa kufitinisha watu. Nammam faal mubalagha, ni sigha mubalagha. La yadkhulul jannata nammam, hakuingia peponi yule mwingi wa kufitinisha watu. Lakini ridhika na ili muttafaqun alayh, ni kwamba ni hadithi sahihi.
ambayo kwenye Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Lakini pia kuwa hadithi sahihi kutoka kwa Ibn Abbas, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam marra biqabrain, alipitia makaburi mawili, akawaambia maswahaba, innahuma yu'adhaban, hakika hawa wawili hawa watu wa makaburi hao wanaadhibiwa sana. Wama yu'adhabani fi kabir, hawaadhibiwi kwa sababu ya kosa kubwa binadamu analiona kama ni kubwa, bala innahu kabir, lakini hilo kosa ni kubwa. Kwa hiyo kawaida wote waona ni kubwa, ni dogo. Ama ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana yamshi binnamima, alikuwa akitembea kwa watu kuwapitilisha. Anamgombanisha huyu na yule na yule na yule, anagombanisha ndoa hazavunjika, anamgombanisha mtu na baba yake, mtu na mama yake, mtu na ndugu yake, mtu na kaka yake, mtu na mkewe, mtu na rafiki yake kipenzi, mtu na shehe wake, anamgombanisha huyu ni namam la yadkhulul janna. Mtume kashatoa maelekezo kwamba huyu haingii peponi, mwingi wa ufitinishaji, ila akitubia. Zote hizi zinatengeneza ufitinishaji, unaondosha mahusiano mazuri ya kijamii, inaleta mahusiano mabaya ya kijamii. Akasema mwingine yule, kana la yastatiru min al-bawl, alikuwa hajistiri na mkojo, kwamba Muislamu haja ndogo hutakiwi kujisaidia tu kama mnyama, lazima ujistiri, uhakikishe kwamba utabaki twahara. Kama utakuwa unahakikisha kwamba utabaki twahara, ni moja ya vitu vitakavyosababisha adhabu za kaburini. Kwa maana makaburini huko watu wanaadhibiwa kwa sababu ya kufitinisha watu, mpaka Mtume akatangazia masahaba. Lakini lengo lote hilo la Uislamu, utakubaliana basi na mimi kwamba inna dina inda Allahi lislam, hakika dini mwenendo wa hakika mwanadamu unaofaa ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala minhu, atakayefuata mwenendo wa maisha ambayo sio huo Uislamu hatakubaliwa. Dini ambayo sio Uislamu hakubaliwi. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, naye akhera atakuwa katika wenye kupata hasara. Lakini kule kwenye tumeamua tufanye ile ndio reference yetu, yaani ndio sehemu tunachota alafu toa ile Insight in Democracy, kile kitabu. Kuna kitu wanakiita moja ya vitu vinavyoleta mahusiano mazuri ya jamii ni environmental sustainability, kwamba ule utunzaji wa mazingira pia ni haki ambayo inaoleta mahusiano mazuri ya kijamii. Kwa mfano, Waislamu wote wote ulimwengu mzima, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kusomba taka, kusafisha mitaa, kusomba takataka za mitaani, ambayo sasa hivi ni nini? Ni wajibu wa manispaa, ndio. Lakini Mtume katika sadaka alizozitaja ni imatatul adha an tariqi nnas,
Kuzoa takataka ni sunna.
kuzoa takataka ni sunna. Maanake kwamba mtu ukishaonekana wewe mtaani hapa, wewe ndio unaisafisha sana, ukitokea uchafu umesafisha, kutokea uchafu umesafisha, maanake watu watakupenda katika jamii, utajenga mahusiano mazuri na watu.
Aiwa.
Hiyo ni environmental sustainability ambao huyu Randy Tutu kaandika kwenye kitabu chake Society Democracy kwamba haya mambo yanafanya jamii inakuwa kitu kimoja. Lakini angalia pia mtaa, kuacha nafasi, kumwachia mtu nafasi ya mtaa akapita. Wewe unaonaje kwamba mtu anahangaika hana pa kupita, na niambia basi wewe na kutengea hapa upite.
Kuna watu waligombana wakapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa wanagombania mtaa, wagombania mtaa, kila mmoja asema hapa kwangu, huyo asema hapa kwangu, hapa kwangu, hapa kwangu. Angalia katika hadithi sahihi, Mtume akawaambia idha ikhtalafu fi tariqi lmita, fi tariqi lmita, mkiwa mnagombana katika hizi njia za mitaa hizi, fajaluha sab'ata adhru'in, zitengeni hizo njia za mitaa kuziacha dhiraa 7. Jua dhiraa 7, dhiraa 7 ni futi 21. International Standard Measure of a Street, vile vipimo vya kimataifa vya mitaa vinaanzia futi 8 mpaka futi 21. Futi 21 ni dhiraa 7, anazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kujenga kwa mitaa mitaa huku, kana watu wanajenga kwa mitaa mitaa hivi, ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini kule tutaita environmental sustainability, kwamba ni ile environmental reserve, conservation of environment, kuyatunza mazingira. Lakini angalia sasa hivi duniani kuna tatizo kubwa. Unajua ule mji wa Jakarta, Indonesia, ule mji unazama, wazama chini, unakwenda chini unazama, na kila siku ni takriban sentimita 10, unazama sentimita 10 kila siku. Mpaka sasa hivi wale wameamua kuhamishia, kupeleka mji mwingine kujenga ule mji uhamishwe. Lakini unajua tatizo ni nini? Ni global warming. Global warming, joto la ulimwengu limezidi sana. Hili joto kuzidi, wataalamu wote wanasema ni kuchafua mazingira. Lakini moja katika jambo kubwa ni watu kuacha tabia kupanda miti. Kupanda miti na kupanda mti kwa Muislamu ni sunna.
Allahu akbar.
Kupanda mti kwa Muislamu ni sunna.
Bil'aksi kukata.
Kata mti bila sababu ni makosa. Uone pale ma min muslimin yaghrisu gharsan au yazra'u zar'an faakala minhu dudun au insanun au bahima illa kana lahu sadaqa.
Allah
Hakuna Muislamu yoyote atakayepanda mti au atakayelima mazao, yale mazao akala mdudu au akala mwanadamu au akala mnyama, ila kwake ni sadaka. Inahesabika kwake nini? Sadaka. Kama kupanda mti ni sadaka, basi maana yake hapo tengeneza mwenyewe mukadimatu sughra na mukadimatu kubra, utapata natija. Natija yake itakuwa kama kupanda mti ni sadaka, basi kupanda mti ni nini? Ni ibada. Kama kupanda mti ni sadaka, fanya ni mukadimatu sughra. Kupanda mti ni sadaka, na sadaka haipatikana, na sadaka ni ibada. Basi
Mashaallah.
natija yake watu wa mantiki, natija yake kupanda mti ni ibada. Hiyo mukadimatu sughra na mukadimatu kubra. Kwa sasa Uislamu kwa kulijua hili tukatahadharishwa kwamba vipi sasa, mwisho kwa dakika 2, uhusiano mbaya wa kijamii unaporomosha matendo ya mja siku ya Kiyama ni vipi? Angalia hii hadithi ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba wake, ataduruna manil muflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Yani kama vile anaambia Maswahaba, toeni definition ya muflis, aliyefilisika. Wakatoa wakasema, almuflisu fina man la dirhama lah wala mataa, ni yule ambaye aliyefilisika kwetu sisi ni yule ambaye hana hata senti moja, hana senti wala hana nini, asset ya aina yoyote. Mtume akawajibu akawaambia, almuflisu min ummati, aliyefilisika katika umma wangu, man yati yauma alqiyama bisalatin wa siyamin wa zaka, ni yule ambaye atakayekuja siku ya Kiyama swala yake iko kamili nzuri, iko vizuri kabisa, swala ameswali vizuri itakiwavyo, saumu yake iko vizuri, amefunga itakiwavyo, na zaka ametoa kama inavyotakiwa. Siku ya Kiyama na credit ya namna hiyo, saumu iko vizuri, funga vizuri, swala iko vizuri, maanake hija na umra na nini na nini, yametajwa hayo matatu ala babi tilaki lbadhi wa iradati lkulli, kwamba imetajwa baadhi kusudia kitu kizima, lakini kwa ujumla ibada zake zote ziko vizuri. Lakini angalia jambo la Mtume, wayati kad shatama hadha wa kadhafa hadha, lakini anakuja mtu huyo huyo katika madhambi amemshutumu, alimtukana huyu Muislamu. Kwa namna yoyote hutaki kumtukana Muislamu na asiyekuwa Muislamu, hutaki kumtukana Muislamu na asiyekuwa Muislamu, muda wa kuwa ni binadamu. Sasa siku ya Kiyama ukaja kad shatama hadha wa kadhafa hadha, kamtukana huyu, kamsingizia jambo huyu. Ndio maana katika Uislamu ukimsingizia mwanamke kazini unapigwa bakora 80. Wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu, kanyang'anya, kula mali za mayatima, kula rushwa. Wasafaka dama hadha, akamwaga damu ya huyu. Wadharaba hadha, na akampiga huyu. Matokeo yake nini? Fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, basi huyu malipo ya huyu atapewa huyu alimtukana. Kama umemtukana mtu anapewa malipo yako, umemshutumu mtu anapewa malipo yako, vyovyote ubaya uliomfanyia. Lakini mwisho yakiisha yale matendo mema, Mtume anasema kwamba umenyang'anywa swala zote, funga, hija zote zimegawanywa gawanywa kwa wale uliowatukana, uliowasengenya, uliowafitinisha, uliofanya hivi, huna lolote. Sasa libaki mabaya yako tu. Hapo mwisho wake ni kwamba yatachukuliwa mabaya, maana huna cha kulipa. Mabaya yale uliowatukana wapewa mzigo wewe. Mtu mwenye kazini miaka kafanya zinaa miaka chungu zima amejizuia hivi, lakini haya makosa yote unapewa wewe siku ya Kiyama kwa sababu tu ya kufanya uhusiano mbaya. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ndivyo uhusiano mbaya wa mtu na jamii unavyoporomosha amali yake siku ya Kiyama. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asante sana, asante sana. Kuna maswali sasa kipindi chake. Shekhe, tunakushukuru kwa mada iliyotulia. Swali la kwanza shekhe, swali la kwanza shekhe linauliza hivi: ikiwa kusema ukweli inatakiwa mtu aseme ukweli. Sasa katika jamii ukweli huu kumetokea tatizo kwamba mtu akisema ukweli akaitwa mahala akaeleza akasema huo ukweli unaostahiki kusema ukweli kisheria, atasababisha maafa ya jamii, watu wasizikane na watauana na kuachana. Na anajua kabisa nikishasema ukweli neno hili nililoulizwa hili hapatokuwa salama baina ya familia hizi mbili mpaka siku ya Kiyama. Je, hatakuwa yeye sababu ya kusababisha lile linaloweza kutokea? Ukweli hapa atausimamia vipi shekhe? Swali.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Katika kawaid za usuli fiqh tunasomeshwa, iko kaida moja inasema, idha taarada mafsadatani, idha taarada mafsadatani ru'iya ahaduhuma dararan birtikabi akhafihima.
Kwamba yamepingana mabaya mawili, wote ni ubaya. Ukiacha kusema ukweli ni vibaya na ukisema kweli ni vibaya, basi kitakachochungwa ni kile ambacho kina madhara makubwa zaidi,
Swali Mtume Muhammad.
kwa kuchunga kile ambacho ni hafifu. Kwa sura hiyo basi, yukhtaru ahwanu sharrain, itachaguliwa nafuu ya shari mbili, ipi ambayo ni nafuu zaidi kati ya hayo mawili. Ikiwa jamii itasambaratika kwa ukweli wako, bila shaka kusambaratika jamii ni jambo kubwa sana kuliko kutosema ule ukweli. Na hili chukua mfano wa pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaporuhusu usengenyaji si haramu, lakini kuna mahala unaruhusika kuonyesha kwamba idha taarada mafsadatani ru'iya a'dhamuhuma dharara birtikabi asihima. Kusema kusengenya ni haramu, lakini waruhusiwa kwa ajili ya kunusuru. Ukamwona mtu ni mwizi wa simu, kibaka, ukisema ukamwambia mtu wenzako, bwana kwa tahadhari, umeona yule bwana yule chata hatari, hatari yule mwizi, kwa tahadhari naye, hapo umesengenya, ndivyo sivyo? Lakini kwa kunusuru. Kwa hiyo sheria.